بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. وقال جل شأنه: وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا. وقال جل في شأنه: قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. وقال الله سبحانه وتعالى: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. وقال أيضا: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر وما جعل عليكم في الدين من حرج. وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: إن هذا الدين يسر ولن يشاد الدين أحد إلا غلبه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. وقال عليه الصلاة والسلام: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. أما بعد، Sifa za ukamilifu bila shaka ni zake Allah tabaraka wa taala. Yeye Allah ambaye anastahiki hamdi zote na shukrani zote. Tunamuomba kwa utukufu wake na ukarimu wake ateremshe rehma na amani kwa kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amani na rehma za Allah zimshukie yeye na watu nyumbani kwake na masahaba zake na wote waliojitahidi kushikamana na mwendo wake na mafunzo yake na maelekezo yake hadi siku ya mwisho, tukimlilia Allah tabaraka wa taala nasi ambao tuliokuja baada ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam tuwe katika wale ambao wanashikamana na mafunzo yake na maelekezo yake. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, popote pale mlipo katika ardhi ya Allah tabaraka wa taala, kwanza na kabla ya yote tunazitoa shukrani za dhati kwa ndugu zetu wasikilizaji popote pale walipo. Allah akulipeni kila la kheri na akuzidishieni usikilizaji mzuri, na sina budi isipokuwa kuzitoa shukrani kwa usikilizaji wenu, na bila shaka Allah atujalie katika wale ambao wanasikia maneno yake Allah tabaraka wa taala na wanajitahidi kuyafuata na kuyatekeleza bora sana zaidi jinsi walivyoyasikia, wakiwa na matarajio kwamba malipo watapewa na Allah tabaraka wa taala katika siku ya mwisho. Ndugu yangu Muislam, kama tunavyokuwa na ada kubashiriana kila la kheri, ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, yeyote yule ambaye atakayejibidisha na atakayejiwajibisha akajilazimisha kuchukua au kufuata njia moja miongoni mwa njia za kutafuta elimu, sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, basi awe na yaqini na wala asiwe na wasiwasi wala shaka ya kwamba kadhalika Allah tabaraka wa taala atamrahisishia njia ya kuelekea peponi. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba hili darasa letu liwe ni moja miongoni mwa njia za Allah kuturahisishia njia ya kuingia peponi insha Allahu, amin. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, ni kwamba katika darasa lililopita ambalo tulikuwa nalo tulizungumzia kuhusu mada tofauti, na alhamdulillah tukawa tumeweka wazi aina ya mtu anavyoombwa kusujudu.
na tendo la kusujudu jinsi linavyokamilika, na tukawa tumezungumzia kadiri ya mtu kusujudu, aseme nini wakati anapokuwa katika tendo la kusujudu. Wakadhalika alhamdulillah, tukawa tumeweka wazi na tukafafanua swala ambalo lilikuwa limeulizwa na mtu ndugu yetu Muislam, Allah mlipe kila la kheri, utakaposujudu je, utangulize miguu au utangulize mikono? Bimaana utangulize mafuta au utangulize mikono. Na alhamdulillah tukawa tumeweka wazi, na insha Allah kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, kwa siku ya leo tutaelekezana na tutafunzana katika dua ambayo mtu anayoisoma anapokuwa baina ya sajda mbili, dua ambayo au matamshi ambayo unaombwa kama Muislam kuyatamka na mwalimu wetu As-Sayyid Sabiq katika kitabu cha Fiqh Sunna, yani ukurasa wa 118 kabisa, kati kwa kati, anaanza darasa akisema ad-du'a baina as-sajdatayn, dua baina ya sajda mbili. Anatuambia mwalimu, yustahabbu ad-du'a baina as-sajdatayn bi ahadi ad-du'ayn al-atiyayn wa yukarriru idha sha. Ni kwamba unapokuwa katika kikao cha baina sajda mbili, yani bimaana sajda ya kwanza umemaliza tayari na unaikaa ili ujiandae kuitekeleza sajda ya pili. Hapa katikati, ndugu yangu Muislamu, na maneno ambayo tunaombwa kuyatamka kutokana na hadithi ya Ibn Majah ambayo anaipokea kutoka kwa Hudhaifa, radhi za Allah ziwe juu lake, anasema anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama kana yaqulu baina sajdatayn, ya kwamba Hudhaifa anasema nimemsikia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, au alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akitamka maneno haya yafuatayo baina sajda mbili: Rabbi ighfirli, Rabbi ighfirli, ewe Mola nisamehe, ewe Mola nisamehe. Haya maneno ndugu yangu Muislamu ndio maneno ambayo unaombwa kutamka utakapokuwa katika kikao cha baina sajda mbili na unapokuwa umejiandaa kusujudu kwa mara ya pili. Haya ndiyo maneno ambayo unaombwa kutamka, pamoja na kuwa kuna upokezi mwingine ambao ni wa binamu yake mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiitwa Abdullah ibn Abbas, anasema anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu baina sajdataini, alikuwa akisema baina sajda mbili. Huyu ni upokezi wa pili, ukiweka pembeni upokezi wa Hudhaifa, upokezi wa pili kabisa ni upokezi wa Abdullah ibn Abbas ambaye ni binamu yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume alikuwa akisema baina sajda mbili maneno yafuatayo: Allahumma ighfirli warhamni wa'afini wahdini warzuqni. Maneno ambayo ni maneno matano kabisa Muislam unaomba pia kuyatekeleza wakati unapokuwa katika kikao cha sajda mbili. Allahumma ighfirli, ewe Mola nisamehe, warhamni, na unihurumie, waafini, na unizidishie afya au unipe afya, wahdini, na uniongoze, warzuqni, na uniruzuku. Ndugu yangu Muislamu, haya ndiyo maneno ambayo pia kiongozi wetu mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitamka alipokuwa akikaa baina ya sajda mbili. Basi moja kwa moja ndugu yangu Muislamu, kutokana na upokezi wa sahaba huyo Hudhaifa radhi za Allah ziwe juu lake na upokezi wa Abdullah ibn Abbas katika hadithi ya pili, ni kwamba upokezi wowote utakaotumia, midhali wote wawili wanapokea maneno haya kutoka kwa kiongozi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hamna ubaya wowote wala hamna tatizo lolote. Kwa hiyo utakapokuwa umesujudu baada ya kuwa umesema subhana rabbiyal a'la mara tatu, unaweza ukaenda hadi mara 10 kama tulivyoona katika darasa lililopita. Baada ya matamshi hayo unainua kichwa ukiikaa baina ya sajda ya kwanza na sajda ya pili. Hapo unapoikaa hamna ubaya wote ndugu yangu Muislamu, Kuweza kutamka matamshi ambayo Hudhaifa alimsikia kiongozi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitamka, au la sivyo ukatamka hadithi au ukatamka matamshi ambayo Abdullah ibn Abbas pia anapokea kwamba alimsikia au alimshuhudia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiyatamka. Kwa hiyo matamshi ambayo Hudhaifa alituambia, nikirejea ndani, anasema utakapokuwa katika kikao cha baina sajda mbili useme rabbi ighfirli, rabbi ighfirli, ewe Mola wangu nisamehe, ewe Mola nisamehe. Na kama utapendelea kuchukua upokezi wa Abdullah ibn Abbas, kadhalika hamna yani ikhtilafu yoyote katika wanavyuoni, unaweza kusema Allahumma ighfirli, ewe Mola wangu nisamehe, warhamni, na unihurumie, waafini, na unipe afya, wahdini, na uniongoze, warzuqni, na uniruzuku. Hadithi hizi ndugu zangu Waislamu, hadithi ya pili inapokelewa na At-Tirmidhi, wa fihi wajburni badal waafini. Anatuambia mwalimu ambaye ni Saidi Sabiqi ya kwamba kulikuwa ni mtu katika upokezi mwingine, yani kuna neno kulikoni waafini, ni kwamba upokezi mwingine ulipokelewa anasema wajburni. Wajburni ni ya kwamba ni kuomba Allah subhanahu wa ta'ala akukinge na jambo lolote ambalo linaweza kuwa sio lizuri. Kwa hiyo hayo ndio matamshi ambayo unaomba kutamka utakapokuwa umekaa baina sajda mbili. Na nadhani niliweka uwazi kabisa ndugu yangu msikilizaji, yani kikao kabisa cha baina ya sajda mbili, aina ya kikao ambacho unalazimika kuikaa, si kikao chochote, ni kikao maalumu, kina sifa yake na kina utaratibu wake. Kwa hiyo tafadhali tumia kikao hicho. Na kwa ufupi tu katika kukumbushia labda wale ambao hawakufuata darasa letu, kikao chenyewe ni kwamba mguu wako wa kusoto unauikalia, ni kikanyagio chako cha mguu wa kusoto unakikalia, alafu mguu wa kulia unaunyosha barabara, alafu vidole vyako vinaelekea kibla. Sawa, vidole vyako vinaelekea kibla. Huo ndio mkao ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwafunza masahaba na ndivyo gisi alivyokuwa akikaa. Alafu tunaingia katika jambo ambalo pia linahesabiliwa kwamba ni sunna, kwa sababu kumbukeni ya kwamba bado tu katika mlango wa sunna salat. Kipengele cha 15 mwalimu anatuambia, alisema kwamba ni kitu kinaitwa jilsatul istiraha, kikao cha mapumziko. Kikao cha mapumziko, ndugu yangu, inabidi uelewe ni kikao gani katika sala. Kikao cha mapumziko katika sala, katika lugha fasaha kabisa, katika mlango wa fiqhi kinaitwa jalsatul istiraha au jilsatul istiraha. Wa hiya jilsatun khafifatun yajlisuha almusalli ba'da alfaraghi min as-sajdati ath-thaniya min ar-rak'ati al-ula qabla an-nuhudi ila ar-rak'ati ath-thaniya wa ba'da al-faraghi min as-sajdati ath-thaniya min ar-rak'ati ath-thalitha qabla an-nuhudi ila ar-rak'ati ar-rabi'a. وقد اختلف العلماء في حكمها تبعا لاختلاف الأحاديث. Yani kwamba kikao cha mapumziko, wakati mtu unatoka katika rakaa ya kwanza unateremka ili usujudu sajda ya kwanza kabisa ambayo inaambatana na rakaa ya kwanza, alafu unaikaa kikao ambacho tunazungumzia ambacho unasoma ndani dua hii rabbi ighfirli rabbi ighfirli, alafu unateremka tena unasujudu sajda ya pili. Baada ya kumaliza subhana rabbiyal a'la ya tatu kama kawaida, unalazimika kusimama ili usimame kuelekea katika rakaa ngapi? Rakaa ya pili. Hapa mwalimu anatuambia kwamba ni kikao ambacho unakitekeleza kabla ya kusimama unaelekea yani rakaa ya pili. Ni kikao unachokaa unapomaliza sajda ya pili ukijiandaa kusimama kuelekea katika rakaa ya pili. Hapa lazima uikae kikao kifupi sana, na kikao hiki ndugu zangu Waislamu kinaitwa jilsatul istiraha, yani kikao cha mapumziko, yani au kikao cha kupumzika, yani kikao ambacho wanavyuoni wanasema kwamba utakapokuwa pia umesimama unatoka katika rakaa ya tatu, kwa sababu ni vitu vya kawaida, kwa sababu vinapatikana tu katika hizi rakaa mbili, ni katika rakaa ya kwanza na rakaa ya tatu, siko tuko Waislamu. Naam. Kwa hiyo na pia ni kikao ambacho unakitekeleza unapotoka katika rakaa ya tatu unasimama ili utekeleze rakaa ngapi? Rakaa ya nne ya mwisho kabisa. Hapa pia unalazimika kutekeleza kikao hiki, sio kulazimika bimaana alkalima, lakini ni katika sunna pia Uweze kutekeleza yani kikao hiki cha mapumziko. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, yani kumbuka ya kwamba kikao hiki mwalimu As-Sayyid Sabiq amekigusia na akasema kwamba ni vizuri mtu kuweza kutekeleza. Lakini katika huyo huyo wakati anatuambia waqad ikhtalafa al-ulama fi hukmiha, yani wanavyuoni wakahtilafiana kunako hukumu ya kikao hiki. Je, ni wajibu au si wajibu? Bimaana je ni sunna mustahaba au sunna muakkada? Je ni sunna iliyotiliwa mkazo au ni sunna ambayo haina mkazo, mtu anaweza kaitekeleza au asitekeleze. Lakini inavyoonekana ndugu zangu Waislamu, fayustahabu likulli ahadin an yaf'alaha au laysat min as-sunan, yani ni vizuri, ni vyema, ni bora mtu kutekeleza kikao hicho, lakini wengi katika wanavyuoni wanahakikisha kwamba sio katika sunna kwa Waislamu. Na kikao hiki maana yake ni kwenye kikao cha mapumziko, kwa sababu unapotoka katika nani, katika sajida, unaposimama moja kwa moja, mara nyingi sana utakuta kuna baadhi ya watu wanapata matatizo ya mifupa, au mifupa inaweza ikagongana kwenye mafuti hapa au kwenye magoti, wakati mtu anasimama moja kwa moja unatoka katika nini, katika sajda. Ukawekewa kikao hiki ili uweze kupumzika, na baadaye sasa ujitengeneze kwa mara nyingine, uchukue muda wako ili usimame kunako rakaa ya pili au rakaa ya ngapi, au rakaa ya nne, rakaa ya nne, rakaa ya tatu, sawa. Yani unasimama unaelekea rakaa ya nne, bi maana sahihi, sawa. Naam. Basi baada hapo, ndugu zangu Waislamu, wanavyuoni wangu wanasema kwamba yani kwa kweli yani hata nani wanahakikisha nakwambia sio kila ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya, kwa sababu kuna baadhi walimshuhudia Mtume anafanya, lakini wanavyuoni wengine wakasema kwamba si kila alichokifanya Mtume ya kwamba ni nini, ni sunna. Nataka tuwe wazi kidogo katika hii point. Sio kila alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nini, ni sunna. Wakatoa dalili, bimaana wakasema siku moja bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko anatawadha. Nifuate vizuri kisa hiki. Mtume alikuwa yuko anafanya nini? Anatawadha. Alipokuwa anatawadha, pakaja mtoto mdogo sana, yani tuseme miaka 4, 5, 6 unapanda, kabla labda miaka 10. Yule mtoto akamtizama bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipomtizama bwana Mtume, wakati yule mtoto anamtizama, Mtume alikuwa aliweka maji kinywani, yuko anafanya nini? Anatawadha. Sasa yalikuwa ni maji madogo, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akayarusha yale maji au akamrushia yule mtoto yale maji katika uso wake. Nadhani mara nyingi sana utakuta watoto wakicheza, mtoto kuna maji kinywani, ni kama anamrushia mwenzake usoni. Tukote. Na mimi natamani laiti ningelikuwa mtoto au mtu yoyote, natamani, kwa sababu masahaba walikuwa wanakimbilia maji kutoka katika kinywa cha nani? Cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu walikuwa na taabiri kwamba ni nini? Ni baraka yani. Na hadithi nyingi sana, labda sio nafasi yake, zinathibitisha kwamba Bwana Mtume alikuwa akitawadha, yale maji yalikuwa akibubujika kutoka chini ya mikono yake, maswahaba walikuwa wanafanya nini? Wanapigania, wanakimbilia, alafu wanajipaka mwilini ili wapate baraka. Licha na hiyo, inathibitishwa katika hadithi, na atakayetaka dalili anaweza kaingia katika kitabu kinaitwa Hayatu Sahaba, mpaka inafikia hata maji yalikuwa akitoka katika pua ya Bwana Mtume wakati alikuwa akitawadha, maji ambayo Mtume alikuwa akiingiza puani akitoa, maswahaba pia walikuwa wakifanya nini? Wanakimbilia. Yani dalili ya kuonyesha kwamba ni watu walikuwa na imani ya kwamba bila shaka chochote kile kinachotoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni baraka na ni kheri kwao. Kama jinsi Bwana Mtume alikuwa na zama zao, kuna kitu kinaitwa hijama, ni aina fulani ya kujichanja ili damu ambazo si nzuri zitoke katika mwili. Siku moja Mtume alifanya hivyo, akawa ametokwa na damu fulani, akaziweka katika kitu kama kopo, akampa sahaba mmoja, akamwambia ondoka uende sehemu ambapo hakuna mtu yoyote ambaye anayekuona, alafu uchimbe shimo, damu hizi za kwangu uzizike au uzifunike kabisa. Sawa eh? Yule sahaba akatoka akaondoka na damu za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zikiwa katika chombo kama kikombe. Alipofika sehemu zile damu zile, akatizama pembeni kushoto na kulia, akaona hakuna mtu ambaye anamuona. Alichokifanya yule sahaba ni kwamba alichukua damu zile za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama Akazinywa moja kwa moja. Tuko Waislamu, akafanya nini? Akazinywa. Na sisi tunafahamu kwamba katika dini ni haramu kufanya kunywa damu, sawa eh? Hata ndugu zetu ambao wanachukua damu sasa wanaichemsha inakuwa kama nyama nyama, wanaila, haya yote ni haramu, Mwenyezi Mungu alikataza kabisa. Subhanallah, huyu sahaba akarudi kumuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alipofika Mtume alayhi salatu wassalam akamuuliza yule sahaba, je, ulitekeleza kama nilivyokuambia? Yule sahaba akasema, naam ya Rasulullah, damu zako nimeziweka sehemu ambapo hata mwanadamu wala jini hawezi kufanya nini, akaziona. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ewe fulani, je, umekunywa damu zangu? Mtume alijua moja kwa moja tu, yani katika njia au nyingine Allah alimpa yani ilhamu ya kwamba huyu mtu amekunywa damu za nani? Za Bwana Mtume alayhi salatu wasallam. Sikiliza maneno matakatifu na matukufu ya Bwana Mtume aliyosema baada ya hapo, alimwapia akamwambia, basi na kuhakikishia wewe ya kwamba mwili wako hautoguswa na moto siku ya Kiyama. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwili ule umechanganyika na damu za nani? Na za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, narudi katika mada. Sio kila alichokifanya Bwana Mtume ni sunna. Mtume alikuwa na maji kinywani, akamrushia huyu mtoto mdogo katika uso wake. Yule mtoto akafurahi, akajipangusa pangusha. Jifikirieni masahaba wote waliomuona Bwana Mtume. Je, leo tukiwa tunatawala sisi manyumbani au misikitini, na mimi nichukue maji nitie kinywani, nimtafute mke wangu, nimrushie macho yani, au nimuone mtoto wangu anapita, au watu wanatawadha pale, tunarushiana maji kutoka kinywani usoni, yani itakuwa ni masuala kidogo maajabu, tunaambizana hii ni sunna hapa jamani, lazima tuitekeleze yani. So kwa sababu stashari sio au mtu labda umjui tu kaikaa mbele yako unatawadha, umetia maji kinywani, umemrushia, unasema kwamba nimemuona, nimemsikia hadithi ya Bwana Mtume anasema kwamba siku moja ameyafanya hayo bila ya mtoto. Jambo kama hili, ndugu zangu Waislamu, wanavyuoni wakathibitisha kwamba si kila alilolifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam linachukuliwa kwamba ni sunna, na ndio maana katika jilsatul istiraha au jalsatul istiraha, pia kikao cha mapumziko baina ya sajida ya pili na raka ya pili, wakasema ya kwamba sio lazima, lakini utakapolifanya au utakapolitekeleza hamna ubaya wowote, na huenda ukalipwa kwa nia nzuri ya kutaka kufuata kila alichokifanya nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alituambia sallu kama raaitumuni usalli, yani kuwa mnaswali kama jinsi mlivyoniona mimi nikifanya nini, nikiswali. Ndugu zangu Waislamu, baada ya hapo na baada ya hilo ni kwamba tunaingia katika sunna au sifa ambayo ni ya 16. Sifa hii inaitwa sifatul julusi litashahudi, yani wakati mtu unapotoka katika sajda ya nne, naweka wazi, unapotoka katika sajda ya nne unapita unaikaa moja kwa moja ili uikae katika tashahudi ya kwanza ambayo unasoma at-tahiyatu. Tuko Waislamu? Yani sajda ngapi hiyo? Sajda ya nne unaikaa unasoma tashahudi al-awwal inaitwa. Kwa hiyo Muislamu yoyote popote pale yupo anawajibika. Hili jambo hapa mwalimu anatuambia kwamba limewekwa kama sunna, lakini ni katika sunna ambazo zina sifa au zina daraja ya wajibu. Kwa Waislamu, ili pasipatikane mtu akaja kusema kwamba tulisikia mwalimu anasema kwamba ni sunna, alafu sisi tukaona kwamba sunna ukiitenda unapata thawabu, ukiacha haupati dhambi, kwa hiyo nilikuwa nimeiacha. Hapana. Mwalimu anatuambia wa Ali ibn Umar radiyallahu anhuma, na Umar radiyallahu anhu anasema kana idha qa'ada litashahudi wada'a yadahu al-yusra ala rukbatihi al-yusra, Mtume alikuwa akiweka mkono wake au kiganja chake katika mguu wake wa kushoto. Hapo naikaa nini? Atashahudi ya kwanza kabisa. Yani mtu sio mikono iweke kati ya miguu yako, lazima mikono yako miwili. La kwanza, mkono wako wa kulia unauweka juu ya paja lako la kulia, na mkono wako wa kushoto unauweka juu ya paja lako la kushoto. Anatuambia mwalimu, anasema katika hadithi inapokelewa na Umar ibn Abdullah ibn Umar, anasema walyumna ala al-yumna, walyumna ala al-yumna, na mkono wa kulia unawekwa juu ya paja lako la kulia. Wa akada 53 wa ashara bi usbu'ihi sababa, Nataka unifuate pointi nzuri sana katika tashahudi ya kwanza. Hapo Abdullah ibn Umar anatuambia, kisha Mtume ana mkono wake wa kulia anafanya kama ni idadi katika lugha ya Kiarabu ni idadi ya 300, ni idadi 53, ni idadi ya 53. Nataka unifuate vizuri. Yani sahaba anatuambia Abdullah ibn Umar anatuambia Mtume yani vidole vyake ambavyo vipo katika nini, katika paja lake la kulia vinakuwa na form au na mfumo wa namba ambayo ni 53 katika Kiarabu. Kiarabu tunafahamu ya kwamba 53, yani nitasikitika kuona ndugu zetu ambao labda wanasikiliza, lakini nitajaribu kuweka sifa kabisa. 53 bimaana ukifanya kidole cha shahada ukikinyoosha sawa sawa, alafu vidole vitatu vya nyuma ya kidole cha shahada unavifunga, alafu kidole ngumba unakikunja sawa sawa, kinakuja kukutanana, yani ni kama kinataka kukutanana na kidole cha shahada. Utakutana kama kidole ngumba na kidole cha shahada, ukitizama ndani kati yake ni kama kina mfumo wa tano katika lugha ya Kiarabu, yani katika lugha ya Kifaransa au Kiingereza ni kama zero. Tazama ndugu yangu Muislamu, tuko yani hapa katikati panakuwa pako mviringo fulani, sawa? Yani kidole cha shahada kimenyooka, alafu kidole ngumba ni kama kinakuja kukamatana na kidole cha shahada chini kabisa. Vidole vitatu ambavyo vinaanza mwanzo kabisa vinakuwa vimefunga, kwa hiyo vinakuwa ni kama 53. Bimaana hapa niko na tano, alafu niko na tatu pembeni, na kuwa na 50 na ngapi? Na 53 katika Kiarabu. Kwa hiyo moja kwa moja huyu sahaba anatuambia wa aqada 53. Kwa hiyo Mtume anafanya mikono yake inakuwa na mfumo wa ngapi? Wa 53. Dalili ya kuonyesha kwamba yani kidole ambacho unakinyoosha barabara, kidole shahada hiki kinakuwa kinafanya nini? Kinaitwa, ambacho katika hadithi tutakuja kuona kimewekewa sana mkazo na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ada ya kufanya hivyo. Anatuambia wa ashara bi usbu'ihi sababa, kisha Mtume ananyoosha kidole shahada ambacho ni kidole ambacho tunakijua sisi wote tuko Waislamu, yani kikaitwa kidole shahada kwa sababu kila ambaye anayesema ashhadu an la ilaha illa Allah, au wakati wewe unapotamka hii mistari ya ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, lazima kidole hiki ukinyooshe. Na ndio maana shaitani anapata uchungu na anapata masikitiko sana ya kuona jinsi unampokesha Allah tabaraka wa taala unaponyoosha kuthibitisha ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Allah tabaraka wa taala peke yake. Hapa mwalimu anatuambia na kadhalika, ndugu Muislam, unapokaa katika atashahudi lazima kidole chako hicho pia kinyooke kama jinsi alivyokuwa akifanya nani? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Swali linakuja sasa, ni wakati gani mimi nalazimika kukinyoosha na ni wakati gani nalazimika kukikunja? Kwa sababu si eti ninakinyoosha kuanzia mwanzo mpaka mwisho au ninakikunja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kuna mida fulani fulani ambayo mtu analazimika kufanya nini? Kukikunja na kukinyosha. Haya basi tusikilize jinsi kwanza Mtume alikuwa akiikaa, na nadhani wiki iliyopita nilionyesha ndugu yangu Muislamu, tashahudi ya kwanza unaombwa kuikaa kama jinsi unavyoikaa baina sajda mbili. Tukoje? Yani tashahudi ya kwanza unapoanza kusoma attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu, kikao chako cha mwanzo kabisa, awe ni mama au baba, unaombwa kuikaa kwa sifa ambayo unaikaa nayo wakati upo katika kikao cha baina sajda mbili. Na alhamdulillah siwezi nikaingia katika upana kwa sababu ninaamini ni kwamba tulisharehesha pointi hiyo. Haya, tunaendelea. Kwa hiyo moja kwa moja hadithi ya pili inapokelewa na Zubair, anasema mwishoni kabisa, wa ashara bisababa, na Mtume alikuwa akinyoosha kidole shahada, wala yujawiz basarahu isharatahu, na macho yake yalikuwa hayazidishi ishara ambayo bwana Mtume yuko anafanya katika kile kidole chake. Bimaana wakati wao unafanya shahada lazima macho yako yawe yako yanatizama jinsi kidole chako unakipandisha unakiteremsha, kwa sababu kuna kupandisha na kuna kushusha. Sio tu una pointi, yani una pointi moja kwa moja, yani direct. Hapana, kuna nafasi ambapo ukisoma maneno hayo unalazimika kukipandisha na kukishusha chini, sawa. Na kuna ambao hawapandishi wala hawashushi, bali wanakipeleka kulia na wanakipeleka kushoto. Kwa hiyo haya yote ni masomo. Kwa hiyo ukimwona mtu anafanya hivyo, basi moja kwa moja, yani subhanallah, usimkosoe, lakini lazima kwa utaratibu. Na mimi nasema hivi katika darasa tulipata, ukimwona mtu ananyosha kidole chake cha shahada alafu kimeregea regea, utasema kinataka kuanguka, basi tambua ya kwamba mtu huyu fikira zake, mawazo yake hayako katika swala. Tuko Waislamu? Kwa sababu kwa kutaka kidole hiki kinyooke unakuwa umeweka nguvu na akili zako, kama vile hadithi ya Bwana Mtume anatuambia, zinakuwa ziko pale katika kile kidole. Kwa hiyo kile kidole kikiregea regea kikalala tu, ni dalili ya kuonyesha kwamba mtu huyu yuko anafanya siaha, yani yuko anatembea duniani, hayuko katika sala. Idhan katika darasa au katika masomo ya wanazuoni wengi sana tunaambiwa ya kwamba al-Imam Shafi'i, ambao sisi tunafuata madhehebu yake au darasa lake au masomo yake, anasema an yushira bil usbu'i marratan wahida inda qawlihi illa Allah. Nifuate vizuri. Al-Imam Shafi'i ambaye ni darasa masomo yetu sisi, anasema na mtu anaombwa kuashiria, yani kunyoosha kidole chake ni wakati gani? Ni wakati anaposema katika tashahudi, kwa sababu kuna maneno ambayo anatamka mwishoni, kunasema wa ashhadu an la ilaha illa Allah. Wakati unapotamka illa Allah, hapa ndipo Imamu Shafi'i anasema unaombwa kukinyoosha kidole ili kuthibitisha kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila nani? Unatoa cha kidole ila Mwenyezi Mungu, na ili iwe kama ni kichome kwa nani? Kwa sheitani. Hayo masomo ya nani? Ya al-Imamu Ash-Shafi'i. Wa inda al-Hanafiyya, ama madhehebu ya Wahanafi, yarfa'u sababatahu inda an-nafyi, kidole chake anakiinua wakati anaposema la, ni kama anakataa hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki. Kwa hiyo katika madhehebu ya Al-Hanafi unaposema la ashhadu an la, hapa la ni kama unakataa kabisa, yani unakataa unakinyoosha. Tuko Waislamu, haya ni masomo. Na utakaposoma la ilaha unakipandisha juu, la ilaha kiko juu, alafu ukisema illa Allah unakishusha chini tena. Haya masomo gani? Ya Hanafi. Na katika madhehebu ya Imam Malik ambaye anapatikana Madina, yuharrikuha yaminan wa shimalan ila an yafragha min as-salah. Allahu akbar. Anasema Imam Malik, ama masomo yangu mimi au madhehebu yangu ni kwamba kidole chako tangia unaanza kusoma atahiyatu mpaka mwisho unasema fil alamina innaka hamidun majidun, unalazimika kinalazimika kuwa kinacheza cheza upande wa kulia na upande wa kushoto mpaka mwisho. Bimaana ukimwona mtu anaswali kidole chake anaanza anafanya hivi, kama mshikaona watu wapo yani yeye hapandishi juu wala chini, hapana. Ukimwona mtu anaenda kulia anarudi kushoto, kuanzia hapo anaanza kusoma tahiyatu mpaka mwisho, unafahamu mtu ni madhehebu ya nani? Ya Imam Malik. Kwa hiyo yuko sawa kabisa, wala mna ubaya huo. Haya, tunabakia na madhehebu ya watu wanaitwa Al-Hanabila, ambao kwa sababu masomo yako manne: Al-Imam Shafi'i, Al-Imam Abu Hanifa, na Imam Malik na nani? Na Hanbal, yani anaitwa Ahmad ibn Hanbal.
Anasema yeye yushiru bi usbu'ihi kullama dhukira ismu aljalala, yani mtu anaombwa kukinyoosha na kukikunja kila anapotaja neno au jina la Mwenyezi Mungu ambalo ni Allah. Bimaana akisoma attahiyatu lillah anakinyoosha, wasalawatu watayibatu salamu alayka, unaenda mpaka mwisho, sawa eh? Alafu nakwenda mpaka ashhadu alla, anakinyosha tena, wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, anakinyosha tena, tuko mpaka anapomaliza sala yake. Kwa hiyo huyo ndio usulubu wa mtu anapokaa tahiyatu ya kwanza, jinsi ya kuweza kutumia kidole chake. Haya, atashahudi awal kama tulivyozungumzia ndio ambayo inapatikana, na hapa mwalimu alikuwa anazungumzia kuhusu swali la kidole. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo iko mashuhuri sana alituambia, wakati mtu yuko anaswali akanyoosha kidole chake, basi kile kidole kinakuwa kinamkera na kinaleta uzito sana na kinamtilia uzito sheitani, yani kulikoni jinsi vyuma au chuma kuwa juu ya sheitani. Ni maana sheitani anahisi kwamba ametiliwa yani mkazo, ametiliwa yani ametukiliwa sana, na subhanallah inamsumbua na inamkereisha sheitani. Kwa hiyo kumbe wakati unafanya hivyo, fanya hivyo hali ya kuwa unafanya huku akili zako, mawazo yako yote yapo katika tendo lako hilo la nini, la kidole. Ndugu yangu Muislamu, bila shaka kama tulivyosema, yani kikao cha katika tashahudi ni kikao kile kile cha tashahudi ya kwanza kabisa unapoanza kusoma tahiyatu ni kikao kile kile kama jinsi unavyokaa baina ya sajda mbili. Now, baada ya hapo ndugu zangu Waislamu, tunasema kwamba utakapokuwa katika swala hiyo, bila shaka kuna maneno ambayo lazima usome, ambayo ni attahiyatu lillahi mpaka mwisho, ambapo tuliwahi kusoma, unamalizia washhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Utakapofika hii sehemu, moja kwa moja unatoa takbira kisha unashimama, isipokuwa katika sala ya nini, naweza kukumbusha, katika sala ya alfajiri. Kweli si kweli? Sala ya alfajiri unalazimika kusoma mwanzo mpaka mwisho kwa sababu ni rakaa mbili, lakini sala zilizobakia zote utakapofika wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, unalazimika kusimama ili ulete rakaa ngapi? Rakaa ya tatu, kisha hatimaye rakaa ya nne ambayo ni ya mwisho. Hapa ndugu zangu Waislamu, tunaingia katika pointi ambayo ni kikao cha mwisho kabisa, kikao cha mwisho katika sala. Kikao cha mwisho katika sala tunaombwa kuzidisha nini? As-salatu ala nabii, kumsalia mtume. Bimaana wakati unaporukuu, unaposujudu, samahani, unaposujudu sajda ya mwisho katika rakaa yako, alafu unaikaa kikao. Kwanza kikao chako lazima kiwe tofauti kabisa na vikao vingine, na hiki kikao ndicho kikao ambacho wanavyoni wote wanakubaliana ya kwamba utakapokuwa katika miradi zako, utakapokuwa katika kikao cha kumtaja Allah tabaraka wa taala, utakapokuwa ukimkumbuka Allah, ni bora uikae katika kikao hicho. Kikao hicho ndugu zangu Waislamu ni tofauti kabisa na vikao vingine vyote. Bimaana utakapokaa, inshallah nitakuonesheni wale ambao tuko pamoja, alafu nitakipatia sifa yake wasikilizaji na wao angalau wapate fikra ni kikao hicho ni kikao cha aina gani. Kwa hiyo hapa mimi ninazungumzia yani pointi ambayo mwalimu anatuambia, yani miongoni mwa mambo au kipengele cha 18 kabisa ni as-salatu ala nabii, kumsalia mtume katika raka yako ya mwisho katika kikao cha mwisho. Bimaana nitakapokuwa nimeikaa kikao cha mwisho, ni kikao kina kikao chake maalum ambacho lazima utekeleze, kinyume na tashahudi ya kwanza. Na wanavyoni wakaita kikao hichi cha pili kinaitwa atashahudi thani, maana yake ni tashahudi ya pili, sawa eh? Kwa hiyo moja kwa moja Unapokaa lazima vikalio vyako, yani sehemu ya nyuma, iwe ni baba au mama, sehemu yako ya nyuma ndugu yangu Muislamu lazima iambatane na ardhi. Tukoje? Lazima iambatane na ardhi. Alafu hapa nimekaa katika sajda, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, kisha nakuja katika sajda ya mwisho ili nikae katika atashahudi ya pili moja kwa moja. Mguu wangu wa kulia na unyoosha barabara kabisa, vidole vyangu kadhalika navielekeza kibla, siwezi nikavielekeza nyuma ya mgongo wangu. Lazima vidole vyangu vya mguu wa kulia vinaelekea kibla, nikinyoosha barabara. Mguu wangu wa kushoto lazima uingie chini ya mguu wa kulia kama mnavyoona. Lazima mguu wa kushoto uikae au uingie chini ya mguu wa kulia, alafu mguu wa kulia unakuwa uko juu ya mguu wa kushoto, lakini vyote viwili, miguu yote miwili inakamatana. Vikalio vyangu nahisi kama vimefika ardhini. Sana sana kikalio cha upande wa kushoto kinakuwa kimefika ardhini, lakini kikalio cha upande wa kulia, tuko Waislamu, kikalio cha upande wa kulia kinakuwa kinaning'ania juu kwa juu, hakifiki sambamba ardhini. Hivi ndivyo jinsi alishuhudiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiikaa. Na mara nyingi ukitizama lazima unyooke vizuri, sio mtu ikae kama unataka kuanguka au unataka kuegamia kitu. Na kuna baadhi ya watu wakiwa wanaswalia upande wa ukuta, basi unamkuta mtu kabisa, yani utasema anataka kuanguka na anaegamia ukuta kabisa, yani utasema anataka kupiga chelele, yani kile Kiswahili cha nyumbani yani. Yani usipigi kama mtu anataka kukata korosi yani. Kaa vizuri sambamba, umenyooka, hali ya kuwa kifua chako vizuri, sawa. Kilichopinda tu ni mguu, lakini wewe sambamba kabisa. Kama tunavyosema, anapokuwa na swali mtu lazima ajitahidi kadiri ya uwezo, mwili wake wote uelekee wapi? Uelekee kibla. Hapa kwa hiyo mimi vidole vyangu vinaelekea kibla na mimi wote kabisa naelekea kibla, na kama kawaida naanza kusoma tahiyatu mpaka mwisho ambapo nafikia nasema fil alamina innaka hamidum majid. Pamoja na kuwa kuna upokezi mwingine ambao hakuna fil alamina. Kwa hiyo piko mapokezi aina mbili. Upokezi wa kwanza ni kwamba mtu anasoma, inshallah nitasoma hadithi zote mbili ili mtu ajue akisoma hivi au akisoma hivi mtu hamna ubaya wote. Upokezi wa kwanza, sahaba anaitwa Abdullah ibn Mas'ud. Anaitwa nani? Abdullah ibn Mas'ud. Siku moja alisema, qala Bashir ibn Sa'd. Abdullah ibn Mas'ud anatuelezea kisa cha sahaba mwingine anaitwa Bashir ibn Sa'd. Huyu Bashir ibn Sa'd siku moja alimuuliza Mtume akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, amarana Allahu an nusalli alayka, Mwenyezi Mungu ametuamrisha tukuswalie. Mwenyezi Mungu amefanya nini? Ametuamrisha tukuswalie. Katika aya gani? Katika suratul Ahzab, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allah anatuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hii ni aya ambayo Allah anatuambia inna Allaha, hakika Allah tabaraka wa taala, wa malaikatahu, na malaika zake. Subhanallah. Na hili ndiyo tendo pekee ndugu zangu Waislamu, katika matendo ambayo Mwenyezi Mungu anashirikiana tendo na nani? Na malaika zake. Vingine vitu Mwenyezi Mungu anafanya peke yake, lakini katika hili akatwambia Mwenyezi Mungu inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu wa malaikatahu, na malaika zake wanafanya nini? Yusalluna ala nabii, wanazituma salamu au wanamswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mwenyezi Mungu akataka kumbe na sisi Waislamu, yani taifa la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tujikusanye na tushirikiane na Allah na malaika zake katika kumsalia nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini waaminifu, sallu alayhi basi zitumeni sala zenu, sallu alayhi wa sallimu taslima. Na ndio maana kila mara ukisikia mtu anatajwa basi sema sallallahu alayhi wasallam. Wanavyuoni wote wakakhtilafiana, wakasema unawajibika, ni wajibu kumsalia mtume kumsikia ametajwa mara moja, lakini akitajwa mara pili, mara tatu, mara nne, mara tano, inakuwa ni sunna. Ukisema unapata thawabu, kwa sababu mtume anatuambia man salla alayya marra sallallahu biha alayhi ashra, atakayemsalia mtume mara.
Iwapo kama sito ule mkao, je, nitakuwa nina makosa kuleta mkao mwingine?
This call is being recorded.
Mfano siwezi kuikaa makalio yangu yakagusi chini, miguu ninapata shida.
Sawa sawa,
Inabidi niikalie kwenye miguu, makalio yawe kwenye juu ya miguu. Je, hiyo inajuzu?
naam, sawa Sheikh, barakallahu fik.
Ndio swala langu.
Ndugu zangu Waislamu, nadhani mmemsikia shekhe wangu. By the way, huyu ni katika watu ambao wana nafasi kubwa sana katika jamii ambayo tulikuwa nayo Cairo, mashaallah, katika utamaduni wa kutafuta elimu, na ni mtu ambaye alitusaidia sana, na alhamdulillah alikuwa anasubiri ndugu zetu waulize swali, lakini amependelea kuuliza, na mimi nina imani ya kwamba jibu analo, lakini katika faida al-amma, ili sote tupate faida. Anasema ya kwamba je, itakapotokea, tumefunzana punde tu ya kwamba kuna kikao maalum ambacho kinapatikana katika atashahudi ya mwisho. Swali ni kwamba ikiwa mtu atapata uzito au ugumu fulani na akawa hawezi kutekeleza kikao hicho, akawa ameikalia labda vikalio vyake, je, mna ubaya wowote au swala yake hukumu yake itakuwa vipi katika maana nyingine, au atakuwa hana kosa lolote? Bila shaka shekhe wangu, yani hapo umenikumbusha tu katika aya ambazo nimezisoma, ma ja'ala Allahu fi dini min harajin, kwamba Allah hakutuwekea kwa kweli lolote ambalo hatuwezi katika dini, isipokuwa Allah ametuwekea wepesi ndani yake. Yani subhanallah, yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Allah mara nyingi sana anapotuamrisha jambo kupitia njia ya mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa anatupatia wepesi wala hatutaki ugumu. Kwa hiyo mithali dharura ipo, mithali sababu ya kuto kuikaa kama ulivyofunzwa au kama tulivyofunzwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi bila shaka mtu huyo atakuwa anaombwa kuikaa atakavyoweza. Na kama ninavyokuwa kila siku ninasema aya nyingi ambazo Allah anatuambia fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah au tekelezeni katika yale ambayo mmeamrishwa katika dini na katika ucha Mungu kadiri ya uwezo ambao Allah amekuwezesheni. Bimaana al-akhar, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi isipokuwa lile ambalo alilolipatia. Na katika yani alqaida al-amma lidharura ahkam, yani dharura huwa zina hukumu zake, wa likulli qa'idatin shadh, yani kila regle inakuwa iko na nini na exception zake. Yani kwa hiyo katika maana nyingine, yani kuna mambo ambayo huwa mtu anaomba kuyatekeleza si kama jinsi dini ilivyomwamrisha, lakini kutokana na uwezo ambao Allah amemwezesha nalo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, na nitatoa shukrani sana kwa sheikh wangu Sheikh Acheni ya kwamba yani tenda lile ambalo unaweza, ama lile ambalo hauwezi mwachie Allah tabaraka wa taala. Na mwisho wa matendo yako ya ibada kumbuka kusema rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alaina innaka anta at-tawwabur rahim. Yani Mwenyezi Mungu, yani tuwezeshe au tukubalie yale ambayo tumeyatenda, na subhanallah utujalie katika wale ambao umewakubalia toba zao. Kwa hiyo katika maana nyingine, rabbana la tu'akhidhna in nasina au akhtana, yani Mwenyezi Mungu usituchukulie midhambi au usitupatie midhambi kwa tendo ambalo tumetenda kwa sababu labda yani kwa kusahau au kukosea. Sawa eh? Na katika aya nyingine, wala tuhammilna ma la taqata lana bih, na ndio ashahidi katika aya, wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Aya hii maana yake ndugu zangu Waislamu ni kwamba unamwomba Allah yani asikuwekei mizigo kwa lile ambalo wewe hauwezi, yani ili Allah awe anakuonea huruma, labda kama ni yale ambayo amekuwekea ni mazito kwako hauwezi kuyatenda, unamwambia wala tuhammilna ma la taqata lana bih, yani Mwenyezi Mungu asikupatie kweli majukumu na akakuhesabu kwayo kwa yale ambayo yalikuwa ni mazito kwako. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Yani fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u, yani mcheni Mwenyezi Mungu au tumche Mwenyezi Mungu kadiri ya uwezo na tusikilize na tutii yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, na shukrani tena Sheikh wangu Sheikh Acheni, katika swali lako hilo la faida ya wote, Allah kulipe kila la khair.
Naam, shukran Sheikh, wallahi Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri na akuzidishie elimu tuweze kupata elimu zaidi kutoka kwako.
Sote Sheikh.
Asalamu alaykum.
Allahumma amin. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naam Sheikh Omar.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh,
Naona basi acha tupumzikie hapa kwa siku ya leo.
insha Allah hamna tatizo kabisa, nipumzikie tu hapa
Naam. Sawa sawa.
hadi wiki ijayo tena tukijaliwa, kunako majaliwa insha Allah.
Naam. Sawa kabisa. Insha Allah, insha Allah. Basi acha ni some tu dua ambazo zimepokelewa katika kikao cha mwisho kabla ya salamu, na iwe ndio dua ya kufunga kikao chetu kwa siku ya leo insha Allah.
Naam, karibu.
اللهم إني أسألك يا الله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لنا ذنوبنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، ونسألك شكر نعمتك، ونسألك حسن عبادتك، ونسألك قلبا سليما ولسانا صادقا، ونسألك من خير ما تعلم، ونعوذ بك من شر ما تعلم، ونستغفرك لما تعلم. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، ونجنا من الظلمات إلى النور، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ألف بين قلوبنا يا الله يا كريم. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba katika darasa la leo Mwenyezi Mungu lithibitishe katika nafsi zetu, na sana zaidi ya Allahu lithibitishe katika nyoyo zetu ya Allahu ya Karim.
Amina.
Ee Mwenyezi Mungu, katika yale ambayo tumezungumza leo, jalia kuwa ni nuru katika nafsi zetu na katika nyoyo zetu.
Amina ya Rabbi.
Kuabudu ewe ya Allah kama ulivyosema, la taabuduna hatta taarifuni, ulivyosema Mwenyezi Mungu tusikuabudu mpaka tukujue.
Amina.
Basi Allah tujalie katika wenye kujua zaidi na tukuabudu hali ya kuwa tunakujua ya Allah. Tekeleze katika yale ambayo tumeamrishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadha wabillahi tawfiq. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, shukran ndugu zetu ambao tuko kwenye laini. Insha Allah hadi wiki ijayo tena kunako majaliwa. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Umar, barakallahu fik.